Kwa upande wa mikoa, halmashauri za mikoa mitatu ziliifanya mikoa yao kuwa mikoa kinara katika makusanyo. Naomba nirudie. Halmashauri za mikoa hiyo ziliifanya mikoa yao iweze kuonekana mikoa hiyo imekusanya vizuri. Mikoa hiyo iliyofanya vizuri, outstanding performance, ambao hata kiasilimia wamevuka malengo, ni mikoa mitatu tu waliovuka malengo. Mkoa wa kwanza kinara ulioongoza ni mkoa wa Dodoma, ambao average collection yake walifikia 170% ya makusanyo kimkoa. Mkoa uliofuata ni mkoa wa Geita ambao walikusanya kwa 104%. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Njombe uliokusanya kwa 103%. Na mikoa hii mitatu imevuka malengo ya makusanyo kwa 100%. Niwapongeze sana halmashauri za mikoa hiyo na mikoa hiyo kwa kufanya vizuri, na waendelee kufanya vizuri. Mikoa mitatu ambayo ilikusanya kwa asilimia ndogo zaidi ni kama ifuatavyo. Mkoa wa mwisho kabisa uliokusanya kwa asilimia ndogo ni mkoa wa Ruvuma, ulikusanya kwa asilimia 46 tu. Kwa hiyo halmashauri zake makusanyo yake yote ukiweka average ni asilimia 46 tu. Mkoa mwingine ambao ulikuwa na asilimia ndogo ni mkoa wa Simiyu, ulikuwa na umekusanya kwa asilimia 59 tu. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Shinyanga uliokusanya kwa asilimia 66 tu. Kwa hiyo hii ni message sent and delivered for correction. Katika hili ni watake wakuu wa mikoa wasifanye masihara katika halmashauri zao. Halmashauri zao zinaposhindwa kukusanya mapato na hadhi ya mkoa kimakusanyo inashuka chini. Na katika hili naomba niagize kwamba halmashauri zote zipatazo 14 ambazo zilikusanya chini ya asilimia 50 ya malengo yao kwa mwaka wa fedha 2017/2018 nitazielekeza kutoa maelezo katika ofisi yangu kwa nini hazikufikia asilimia 50 katika malengo ya makusanyo ya mapato katika halmashauri zao. Pia nawaelekeza wakuu wa mikoa kufuatilia ufujaji wa mapato katika halmashauri zilizo katika mikoa yao ili kubaini waliohusika kufanya uzembe wa aina yoyote uliojitokeza katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hizo, ili endapo itabainika kwamba kulikuwa na hujuma ya makusudi kwa baadhi ya watu waliofanyisha halmashauri hizo zifanye vibaya katika ukusanyaji wa mapato, wahakikishe wanaanza kuchukua hatua za nidhamu, za kinidhamu na kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa heshima na taazima, nilipenda kwanza kuwatambua watu waliofanya vizuri zaidi zile halmashauri ambazo zimepitiliza malengo yake, ziko 38. Halmashauri ya kwanza, manake hawa wamekusanya zaidi ya asilimia 100. Halmashauri ya kwanza ni halmashauri ya Geita. Halmashauri ya pili ni Kibaha DC, ya tatu ni Mpimbwe DC, ya nne ni Kaliua DC, ya tano ni Misungwi DC, ya sita halmashauri ya Bukoba, ya saba halmashauri ya Pangani, ya nane halmashauri ya Kilindi, ya tisa halmashauri ya Kilombero, ya 10 halmashauri ya Kibondo, ya 11 halmashauri ya Makete, ya 12 jiji la Dodoma, ya 13 halmashauri ya Wanging'ombe, Ya 14 halmashauri ya Longido, ya 15 halmashauri ya Ulanga, ya 16 halmashauri ya Kasulu, ya 17 halmashauri ya Bukombe, ya 14 halmashauri ya Njombe, halmashauri ya mji Njombe, ya 19 halmashauri ya Ushetu, ya 20 halmashauri ya Handeni, halmashauri ya mji ya Handeni, ya 21 halmashauri ya Mpanda, ya 22 halmashauri ya Muleba, ya 23 halmashauri ya Babati, ya 24 halmashauri ya Mwanga, ya 25 halmashauri ya Kibaha mji, ya 26 halmashauri ya Bunda mji, ya 27 halmashauri ya Mbozi DC, ya 28 halmashauri ya Ukerewe, ya 29 halmashauri ya Tandahimba, ya 30 halmashauri ya Magu, ya 31 halmashauri ya Newala, ya 32 halmashauri ya Monduli, ya 33 halmashauri ya Malinyi, ya 34 halmashauri ya Lushoto, 35 halmashauri ya Njombe, ya 36 halmashauri ya Iringa, manispaa ya Iringa, ya 37 ni halmashauri ya Tarime DC, na ya mwisho katika wale waliofanya vizuri ni halmashauri ya manispaa ya Temeke. Katika halmashauri zilizofanya vibaya, naomba mnisikie, ili mradi watendaji waliokuwepo huko wapate taarifa yao mapema. Walioshindwa kufikia nusu ya malengo yao: halmashauri ya Iringa DC, halmashauri ya Kyela DC, Kyerwa DC iko Kagera, halmashauri ya Mbulu DC, halmashauri ya Kishapu DC, halmashauri ya Igunga DC, halmashauri ya Itilima DC, halmashauri ya Itigi DC, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, halmashauri ya manispaa ya Ilemela, halmashauri ya Siha, halmashauri ya wilaya ya DC, ya Rorya DC, halmashauri ya Songea DC, na mwisho kabisa aliyobeba kundi la wachovu wote ni halmashauri ya Mbinga DC. Hii ndiyo taarifa ya mwaka wa fedha ya ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa mwaka 2017 2018, ambayo taarifa hii itapatikana katika tovuti yetu ambayo inajulikana kama www.tamisemi.go.tz.